السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الحاضرين، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أسأل الله أن يوفقكم لكل خير ويعينكم ويسددكم، وأسأل الله يأخذ بناصيتكم إليه، إنه ولي ذلك وقادر عليه وهو على كل شيء قدير. Baada ya kutanguliza khutbatul haja, awala ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi kutuwafikisha katika jambo hili la khairi. Bila shaka barakallahu fikum jazakumullahu khaira. Leo ndio mara ya kwanza mimi kukaa mbele yenu, hali ya kuwa nimekuja mara nyingi hapa bila shaka. Na kukaa kwangu hapa hasa nimekaa kama mzee wenu kiumri, sio kwamba nimekaa kama hapa kama shekhe. Kwa hivyo haya nitayozungumza tamili sana katika umri, na muhadhara wangu huu ambao nimekusudia kuhudhurisha mbele yenu una kichwa kinachosema, lakini nimekitoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'awadhu min alfitan ma dhahara minha wa ma batan, jikingeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala fitna inayodhihiri na ile iliyojificha. Bila shaka kizungumza hivi, kuna baadhi ya watu wamepata fikra ambazo sikusudia mimi, isipokuwa kuna udhaifu au kutowafikishwa sote kwa ujumla kusoma fitna ni nini. Ukiangalia ahlul ilm wameandika vitabu vikawa vinazungumzia fitna. Imam al-Bukhari katika sahihi yake kuna kitabu al-Fitan, lakini kuna kitabu kizuri sana cha Abu Fida Muhammad bin Ismail ibn Kathir, An-Nihayatu fil Fitan wal Malahim, na wengi wameandika. Kuna haja ya kuwa tunasoma, tunasomeshwa na mashekhe wetu fitna, kwa sababu kutojua Wengi katika Waislamu wanaangukia katika fitna bila kujua, kwa sababu hawajasoma. Lakini ahlul ilm wameandika, na hakuna anayeweza kujiaminisha kwamba mimi fitna hii niwezi. Hakuna anayeweza kujiaminisha isipokuwa mtu ambaye ni jahil. Kwa hiyo nikaona biidhnillah tukumbushane kuhusu swala hili kwa njia ya kukumbushana. Alimtu sharra la lisharri walakin litawaqihi man la ya'rifu sharra min alkhair yaqau fi sharr. Sio kwamba tunajifundisha kukumbushana fitna kwa sababu fitna asili yake ni mbaya, kwamba tujifunze fitna. Si kujifunza au sijifunzi shari kwa sababu ya shari, lakini najifunza shari kwa sababu kwa yule ambaye hajifunzi shari hawezi kutofautisha baina shari na khairi, mara nyingi anaangukia katika shari. Lakini maneno haya yanapewa nguvu na hadithi ya Hudhaifa ibn Yaman, kana nas yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu asalu anil shar makhafata yudrikani. Masahaba walikuwa wakienda kwa mtume wanamuulizia kuhusu mambo ya khairi, lakini mimi bana Hudhaifa nilikuwa kumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya shari kwa kuogopea, kwa kuchelea yasije yakanidiriki au yasije yakadiriki shari. Kwa hiyo maneno yangu nitayajengea katika swala la kwa sababu hakuna asiyoweza kuangukia. Sote tunatembea, lakini katika stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anastiri tu. Ndio kwa nini ukiangalia Imam al-Qahtani ana maneno yake mwanzoni wa dunia yake, walau alimu qabiha sarirati la basalamu alayya man yalqani, laiti watu wangejua siri zangu, watu wale ninayokutana nao wangeninyima salamu. Lakini ukiangalia maneno ya Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala kwamba sisi laiti ingekuwa sio stara ya Allah laftadhahna, Allah angetuaibisha. Kwa hivyo hakuna kujiaminisha, wala usije ukafikiria kwamba nakusudia wewe na mimi, kwamba ta'awadhu billahi minal fitan, jikingeni kwa Allah na fitna, ma dhahara minna wa ma batan. Neno fitna limekuja kwa maana tofauti ndani ya Qur'an, lakini mimi nazungumzia fitna kwamba shubuhat wa shahawat wal qatil wa safaku dima, bal ikhtibar wal imtihan. Shubuhat, mambo ambayo yanatatiza, wa shahawat, na matamanio, kuuana, kuzua katika dini. Ndio hayo inazungumza. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala min mudillat alfitan, fitna ambazo zinapoteza, zinakutoa katika malengo, katika njia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumeghafilika, unaweza ukakaa mwaka hujajikinga kwa Allah na fitna. Ukijiuliza wewe, jiulize nafsi, lini uliomba Allah subhanahu wa ta'ala kukinga na fitna? Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'awadhu billahi min alfitan, jikingeni kwa Allah na fitna. Kwa hiyo hiyo ni dua, mudillat alfitan, kwa sababu fitna ni nyingi. Watoto ni fitna, wanawake ni fitna, mali ni fitna. Lakini ninachokusudia mudillat alfitna, ay mitihani ambayo inatupotosha, inatupoteza tukatoka katika njia ya haki, au inasababisha tupate madhambi baina yetu. Tujikinge sana kwa Allah. Hakuna aweza kujiaminisha mimi na wewe kunusurika na fitna. Lakini kwa angalizo, kuna hikma kwa nini analeta mtihani Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa malengo na hikma ya Allah, liyamiza alkhabitha min at-tayyib. Tuwe katika makini sana. Allah analeta mitihani ili apambanue baina ya wazuri na wabaya.
Kwa sababu mwanadamu amejificha. Lakini kuna maneno ya Zuhair ibn Abi Sulma, kwa sisahau, akawa anasema kwamba lisanu fata nisfu wa nisfu fuaduhu wala yabqa illa suratu lahmi wa dami. Mwanadamu ana vitu viwili tu vya faida katika kiwiliwili chake, ni ulimi na moyo. Mengine amebakisha damu na kiwiliwili, havina faida. Na moyo huu ndio unafanya mtu awe na thamani, na ulimi unatabiri yale yaliyomo katika nyoyo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa ala hadharin, wewe kila muda uwe katika hadhari. Sasa kabla, kwa sababu nataka muhadhara wangu huu utazungukia katika hasa hadithi mbili na kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ambayo yuko katika Adabul Mufrad, ambayo amesahihisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya kwanza, badiru bi amali fitanan kakita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu arad min ad-dunya au kama qala ar-rasul. Na hadith na maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, la takunu midhiyaan ujulan wala fa inna min waraikum balaan mubarrihan baraa mubarrih, yani balaan mubarrihan mubrihan wa umuran mutamahilatan ruduha. Maneno ambayo ameyasihi Sheikh Albani. Hadithi nyingine nitaimalizia nayo, lakini kabla nataka niwaambie shari ya fitna, ubaya wa fitna, alafu ndio tusome hadithi hizi. Ibara tarikh kutokana na tarehe ya Kiislamu. Ukitaka kujua ubaya wa fitna, soma sababu zilizosababisha maktal Uthman khalifatu thalith, sababu ya kumuua Uthman khalifa watatu. Uthman, ukisoma manaqibu zake au manaqibu zake utajua Uthman alikuwa na nafasi gani, kiasi kwamba dini yake ilisababisha yale yaliyodhihiri yalisababisha kuwa ni mtu watatu katika umma huu inda ahli sunnah wal jamaa. Ukiondoa mashekhe wawili kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ukamuondoa Uthman, ukamuondoa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, wa ala rajih, kwa kauli yenye nguvu, Uthman watatu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman dhunurain, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewezesha mabinti wake wawili, wakafa, akasema angekuwa na watatu ningemwezesha. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na Abu Bakar na Umar, Uthman akaingia. Paja la Mtume lilikuwa liko wazi. Alivyomuona akafunika, akasema namshikia haya mtu anayeshikiwa haya na malaika. Lakini hayo ni madogo, ni ahadu mubashirina bil janna, mmoja katika waliobashiriwa na janna. Ukisoma infaqu, utoaji wake, hadithi wala haraja. Lakini min al-awwalina, min as-sabiqina al-awwalin, wa mwanzo katika kusilimu. Hayo yanajulikana katika tarehe. Lakini nenda ukasome sababu ya kuuawa Uthman.
Uthman alitawala miaka 12. Miaka 6 ya mwanzo ilienda vizuri, lakini Mtume alikuwa ameshambashiria kwamba atapata janna, bal atapata shahada, atauawa kwa dhulma. Chokochoko zikaanza za fitna. Hapa ndio kuna bidi tujue tupate faida, alafu ndio tusome hadithi hizi. Sababu ya kumuua Uthman radhiallahu anhu kwa dhulma. Katika Misri kulikuwa kuna mtawala sahabi jalil Amr bin al-As radhiallahu anhu, akawaambia baada yeye akaamua kama amiri, akamwambia tanazal, ajiuzuru. Alafu akachukua Abdullah ibn Sa'id ibn Abi Sarh akamchukua kule, ambao ndio sababu kwanza sasa mzozo na chokochoko na maneno. Atamtoa vipi huyu sahabi mkubwa alafu amtawalishe na mdogo? Lakini jua kwamba huyu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh wamenyonya ziwa moja na Uthman ibn Affan. Hakuna uharamu wote ambao soma ayat, soma hadith, mtawala kumwambia wewe jiuzuru alafu wewe tawala, hakuna uharamu wote. Maneno yakaanza sasa, chokochoko zikaanza, wewe itakuwaje amshushe huyu alafu amtuwekee huyu, si huyu hatumtaki. Maneno yakawa naanza. Lakini nyuma yake kulikuwa kuna mudasi ambaye anaweka kawaida fitna. Hayo anayozungumza tu wala hadhari. Kawaida fitna popote itapotokea kuna kuwa na naye washa moto, ambaye alikuwa Abdullah ibn Saba. Alikuwa ni Yahudi, aliingia katika dini kwa kuharibu Uislamu huu. Lakini awamu nas ghuthaa ghawgha hawakuweza kujua. Hawakuweza kujua itakuwaje, itakuwaje. Na watu najua tunatofautiana katika kuelewa mambo, katika kupokea habari, tunatofautiana hasa katika zama hizi. Wewe angalia zama zile watu wanachanganyikiwa vipi sisi leo. Wakaanza kupokea hada. Mara ikawa kuna kutoelewana baina ya Muawiya na Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Tarehe wanaonesha kwamba Abu Dharr yeye alikuwa akisoma aya innal ladhina yakinizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah mpaka mwisho. Yeye akaona kwamba kwa ijtihada yake kwamba ina maana mtu atapokuwa na mali inayomtosheleza ile iliyobaki ni lazima aitoe. Muawiya anamwambia si hivyo. Sasa ndio hivyo. Muawiya akatuma kwa Uthman ibn Affan kwamba huyu bwana hebu mtoe. Akamuita Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Alivyokuja Abu Dharr Madina, kuna kijiji fulani kinaitwa Rabadha. Ikabidi atoke hapa yeye bila kufukuzwa wala nini. Akaenda katika Rabadha, watu wakaanza kuzungumza, unaona amemfukuza. Sasa watu wa Misri wanakaa wanasema sasa huyu amezidi, moto unazidi kuwaka. Ammar ibn Yasir, hebu nenda kampe nasaha. Ammar ibn Yasir akaja, alipofika Madina akakuta Amiri al-Mu'minin mashughul, ameshughulishwa na majukumu. Akatuma watu, nenda kamwambie. Akamwekea ahadi kwamba tutazungumza naye katika siku fulani. Hawa waliowatuma hawa, hebu angalieni shubuhati. Hawa waliowatuma hawa waliomsikiliza walipiga tu. Habari zikafika huko kwamba hebu sikiliza, Ammar amepigwa vibaya mno na Uthman. Maneno yakawa ni mengi sana, bali wakasema kwamba alafu sasa, kwa sababu inajulikana Uthman alikuwa na mali, inabidi amsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa karibu kuwapa sadaka ndio bora zaidi. Akawa anawapa mali.
Ndugu zake wa karibu. Maneno yakaenda kwamba anatumia mali ya Baitul Mali. Moto ukawaka katika Kufa, Basra, Misri. Akasema huyu tumwendee. Si muelewa? Wote hakuna ushahidi, ni shaati. Maneno yanarudi huku, yanarudi kule, yanarudi huku, yanarudi kule, ni shaati, hawana uthibitisho. Lakini wakawa wamepata mwamko, wakawa na hasira, kwani yafanya hivi? Lakini hivyo angalia wewe, kwa hayo yote, kwa mtu ambaye ana dini, anaweza kufanya katika maelekezo ya dini, anaweza kupata mwamko. Sasa tabaki tu kwanza kudhania vizuri, kutofuatilia habari, lakini habari sio za kweli. Mtu mwisho kabisa wakenda wengi miati kutoka huku kutoka kule, wakaingia Madina. Wengine wakakutana na maswahaba, baadhi ya maswahaba wakina Zubair, wakina Talha ibn Ubaidillah, wakawa wanawaambia rudini, rudieni, na ghaugha min ahli Madina, na watu ambao duni wa Madina ambao ni wepesi, fitna ikawachukua, wakafukuza, wakawa rudini katika majumba yenu. Lakini wengine hawakuwasikiliza, wakaenda wakazunguka nyumba ya Uthman ibn Affan, mwisho walimuua. Kujua kwamba ni fitna mbaya, wale waliomuua wakajigamba kwamba hawajawahi kusikia ulaini, ikiwa wanachinja ulaini kama walivyosikia ulaini wa shingo ya Uthman. Uthman akauawa. Nini kilichosababisha hivyo? Ni fitna. Mambo yanakuja yanafanana kama kweli, wakaona kwamba huyu ni mbaya. Lakini ukiangalia Uthman ibn Affan hakuna kosa aliyokosea, hakuna kosa. Mwisho ukamua Uthman ibn Affan. Dini ina maelekezo ya kutosha, habari zikujia mfanyeje? Kwa sababu wanafiki walikuwa na tabia, wakipata habari, wa idha jahum amru min al-amni au al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Mwongozo upo, habari ikikujia ufanyeje? Mtume anawaadabisha maswahaba na anawaelekeza wafanye vipi habari ikija. Itapowajieni habari, itapowajia habari, ilipowajia habari, habari ya amani au ya vitisho, tishio, adhau bihi. Tabia wanafiki walikuwa wakieneza bila tathabuti. Hiyo siyo tabia yetu. Walikuwa wakieneza, umsikia huu, bila tathabuti. Lakini Allah akasema wala uradduhu ila rasul, laiti wangerejesha habari hii kwa mtume, wa ila ulil amri minhum, na wale waliotawaliwa amri yao, waliotawaliwa amri yao, jambo lao, bi maana viongozi, la alimahu alladhina yastambituna, wangechunguza wakajua nini kinachofaa kuambia hao waeneze au hiki achana nacho. Walaula fadlullah alaykum wa rahmatuhu, laiti ingekuwa si fadhila za Allah kuwaonesha njia hii, lataba'tum shaitana illa qalila, mungefuata shaitani isipokuwa wachache. Ina maana kutofuata njia hii utafuata shaitani. Uthman ibn Affan kwa sababu yuko kuthibitisha habari kwamba za kweli si za kweli, Uthmani watu wakapata mwemko, wakaona kwamba huyu ni mbaya, inabidi wakaona kwamba huyu inabidi afe. Fitna bwana ikija mpaka unatamani mtu afe, akufa kwake ni furaha yako. Haya nimeyaleta tupate faida kwamba fitna sio nzuri. Unaweza ukapata mwemko, bali ukachukia mtu, ukafikia na daraja ya kumua, lakini kwa dhulma. Muislamu hataki kufanya hivyo.
Inabidi afate maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maelekezo ya kwanza kumwomba Allah atukinge na fitna zinazopotosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi, kwa sababu alikuwa Mtume sallallahu alikuwa na hirisi ya kuelekeza umma huu mambo matendo mema. Badiru bil amali fitanan, harakisheni, fanyeni musaraa na musabaka katika kutenda matendo mazuri kabla fitna jaja. Na fitna hiyo akaitolea mfano kakitwa illaili mudhlima, mfano wake kama kipande cha giza ya usiku. Amezungumza hivyo, lakini alikuwa na maana. Wakiwa mashurah wanasherehesha neno hili kakitwa illaili mudhlima, fitna hiyo kufanana na giza, pande la giza la usiku, kwamba watu watachanganyikiwa, hawatoweza kuelewa baina haki na batil, bal hawataweza kupambanua, kwa sababu utapokuwa gizani huwezi kutofauti, huwezi kumjua mwenzako ni nani, anakupita tu bila kujua. Giza kali, huwezi kumjua nani aliyokuwa katika haki, nani aliyokuwa katika batil, ambaye inaweza kapelekea mtu kuingia katika kufuru. Fitna haeleweki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa bishara kwamba haya yatatokea. Ukisoma vitabu vya fitan na alamati kama hizi, unaona kwamba ziko katika zama hizi tu hizi, ziko katika zama hizi. Yabiu dinahu bi'ardhi min ad-dunya, fitna inakwenda inakwenda mpaka mtu anauza dini yake kwa ajili ya dunia hii. Nataka niwaambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, tunazungumza haya yote, lakini alim bidhati sudur, anajua yaliyomo katika vifua vyetu. Siku moja nilikwenda na familia Dar es Salaam Zoo, mimi na watoto wangu na mke wangu, tukaangalia. Mwisho kabisa wale watu wa mle wakutuambia aliyomo humo ni mbaya zaidi kuliko wanyama yote mlioona. Mke wangu akakimbia. Aliotufungulia mara ni sura ya mwanadamu, sura ya mwanadamu, kwamba ni mbaya. Nikatafakari sana hili jambo, nikaona ni kweli. Lakini ubaya wetu wote tulionao, hasa sisi Waislamu, tujue kwamba wallahu alim bidhati sudur, Allah anajua yaliyo katika nyoyo zetu. Lakini anaweza akaonesha waja wake nini, wewe uko vipi. Mwanadamu hawezi kumjua mpaka anyanyue ulimi wake, iko chini ya ulimi wake, aki ndio utajua upungufu wake na uzuri wake. Lakini hayo yanatokea sana katika fitan. Mbaya zaidi, wale walioshiriki katika fitan wameandikwa katika tarehe yao. Hakuna jambo zuri ambalo inabidi uwe na ulilinde kwa hali yoyote kama heshima yako. Heshima yako ni muhimu mno kuilinda, kwa sababu katika tarehe unaweza usahaulike katika maisha yako. Ikiwa mzuri alhamdulillah, ukiwa mbaya alhamdulillah. Hasa katika zama hizi tulizonazo za jahili, kiasi kwamba mtu hata ukitaraja, kwa sababu ukiwa na ilmu mtu akitaraja basi wewe niyo basi Unajua kwamba upungufu wake, lakini katika zama tulizonazo sasa, ukikosea unaweza usitoke katika midomo ya watu au katika fikra za watu, hata ukiwa umefanya tauba. Kuna haja ya kulinda heshima yako. Ukitaka kujua umuhimu wa kulinda heshima, kuna kisa kuhusu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, mpokeaji wa hadithi ambaye amepokea hadithi katika kitabu chake. Ni kitabu ambacho kina maneno ya kweli baada ya Qur'an, talaka al-umma bilqabul. Siku moja alikuwa katika jahazi baharini, wakiwa wanaelezea manakibi yake baharini, alafu kwenye mfuko wake, kwenye mkoba wake kuna dirham 1000. Kama unavyojua watu kama matapeli, wezi, hawapo katika zama zote wanakuwepo na sehemu zote. Yule bwana akachungua, akaona kuna dirham 1000, akaanza kusema kwamba nimeibiwa dirham 1000 yangu, inabidi niwapige cheki hapo, niwacheki hapo. Hapa ni mahallu shahid. Imam al-Bukhari aitafakari na aliona mbali, aliona heshima yake inaishia hapo, hatopata muda wa kujitetea, ikabidi ile dirham 1000 atupe baharini ili abakishe nini? Heshima yake. Aliona dirham 1000 ni kitu kidogo sana katika heshima yake, kwa sababu hasingeeleweka, na kutoeleweka wake wakamtuhumu kwamba Imamu al-Bukhari aliiba pesa. Ni dosari katika kazi yake ya hadithi. Imamu al-Bukhari akalinda heshima yake. Kila ukitaka kuingia katika jambo, hebu angalia vipi itakuwaje. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu anasema, la takunu midhiyaa ujulan, usiwe mwenye kueneza aibu, usiwe haraka, mtu wa haraka. Ujulan ni mtu kuwa na haraka haraka katika mambo. Na Uislamu ukiangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuhimiza tarawi wa tarayuth wa akhdhu bil hilm, mambo kuendea taratibu. Ataannu min Allah in sahha alhadith. Lakini arifqu, upole, kuendea mambo ni jambo zuri sana, huwezi kujutia. La takunu midhiyaa budhran, msiwe watu ambao midhiao ni redio. Redio mnajua habari, kazi yake ni kueneza habari, nazungumza mazuri na mabaya. Usiwe namna hiyo Muislamu, kueneza siri za watu. Pale ulivyokaa na mwenzako, ile ni amanatul majlis, ni amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utapokaa na mtu akaangalia kulia na kushoto, alafu akakwambia maneno, jua kwamba hayo hiyo ni amana, haitaki kuieneza, ni amana. La takunu midhiyaa ujula, usiwe mtu wa kueneza aibu za watu, toa huku na kwenda kule, toa huku na kwenda kule, usiwe namna hiyo. Fa inna mi waraikum, mbele yenu kuna balaa. Mtume anawaambia masahaba hali ya kuwa kwa salama, wana adabu, wametulizana, lakini anawaambia mbele yenu kuna balaa, kuna mitihani, Allah kuwajaribisha nyie. Mubarihan mubrihan, ambayo balaa hizo zitaleta ufisadi mkubwa.
Wa umuran mutamahilatan ruduha, mambo ambayo yatakuwa magumu mno. Sasa tu katika zama watu ukiangalia wanavyoendea mambo bila taanni, mpaka unaona kwamba alhamdulillah Allah ametuchelewesha tu, lakini laiti tungekuwa katika zama zile hatungenusurika kumua Uthman. La takunu midhiya ujulan. Katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akituelekeza tunaishi vipi katika fitna, akasema alqaidu fiha khairu min almashi, aliyokaa katika fitna ndio bora naye kuliko yule anayetembea katika fitna. Na yule aliyokaa katika fitna, aliyotembea katika fitna ni afadhali kuliko anayekimbia katika fitna. Hayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu ya ile jambo nililotanguliza kusema kwamba huenda tujasoma vitabu vinavyotuelekeza mambo ya fitna, ndio kwa nini tunaangukia katika fitna. Lakini madhara ya fitna makubwa, imma ya shubuhat, mambo yanaweza yakaja yakatatiza, lakini siwajua Mtume mambo yakija yakiwa na tatizo ufanye nini? Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umuru mushtabihat, fi riwaya mutashabihat. Kuna mambo ya halali, halali iko wazi na haramu iko wazi. Yale yanatatiza, maana kwamba ikiwa habari huna ushahidi nao na habari huna ushahidi nayo, tayari ni tatizo hilo. Lakini kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wallahi leo ukitaka kujua kwamba zama tulizonazo sio nzuri, ukitaka ubainishe, utafute habari, wachukiwa na watu wengi, wachukiwa na watu wengi. Mtu akuletee habari alafu aanze kumuuliza maswali. Ndio kwa nini wewe wakikuja kujua hawaji, hawaji, kwa sababu kitendo hiki ambayo ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi ya Allah tabarak wa taala, injaakum fasikum binaba'in fatabayyin, habari hizo umezitoa wapi? Hebu nielezee. Ataanza kuuliza, ina maana huna imani na mimi? Nielezee chimbuko la habari hizi kwa wapi? Na una uhuru wa kuuliza. Lakini sasa tuko katika zama, kimuuliza atanielewa kwamba mimi simwamini, alafu akikupa habari unaamini na wewe unaanza kueneza fitna, inawaka moto. Miongoni mwa mambo ambayo yamepotea, kuna bwana mmoja, mwanachuoni mmoja ameandika sifa sijui 6 au 5 ambayo ni tabia ambazo zimepotea katika mujtamaa. Lakini ukiangalia sifa hizi unaona kwa kweli amefanya utafiti na sifa hizi kupotea kwake katika mujtamaa haiwezekani mujtamaa ikakaa sawa. Lakini miongoni mwa tabia hizo husnu dhanni, watu kuwa na dhanna nzuri kwa wenzao. Mtu akuletea akasema si kweli, hawezi kufanya hivyo, sio, hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Inasemekana Umar al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akitoa nyudhuru 70, hawezi kufanya hivyo. Kudhania mwenzako kheri, lakini kila dhana mbaya. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo vimepotea katika mujtamaa husnul dhanni. Kweli si kweli? Ni kweli. Kama mtu akuletee habari juu ya ndugu zako umtetee kwamba si kweli, alafu alete sababu nyingine, si kweli, Wallahi ukitumia hutapata mtu anakuletea habari. Lakini sheitani huwa anatutumia kueneza habari. Kuna mmoja katika salafi alipigiwa, yani walipigwa mbuzi wake alipigwa mguu. Sikumbuki alivunjwa au hajavunjwa. Bwana akaja akamwambia, bwana fulani amepiga mbuzi wako mguu akauvunja. Salafu akamwambia, sheitani hajamuona wa kumtumia isipokuwa wewe. Wewe waonaje kwamba tukishikamana na athari hii migogoro itakuwa umbea, kwamba wewe umeniletea habari hii. Yaani sheitani hajamuona mtu wa kumtumia kuniletea habari isipokuwa wewe. Utaratibu tunao. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kutusaidia kukaa katika fitna vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala la fitna inabidi hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa mambo kama matatu: kumuomba Allah na kushikamana na mwongozo wa Allah na mtume wake basi. Lakini fitna sio nzuri, ila sheitani huipamba ikawa ni tamu. Maneno ya fitna mtu akiwa anazungumza ni unasikia utamu wake kiasi kwamba unaweza mkaendeleza hadithi mpaka safu al-awwal ikawapita au takbiratul ihram ya imam. Matamu. Sheitani hupamba. Lakini jambo lingine ambalo namaliza nalo, na wakumbusheni udugu wa Kiislamu. Manhaji hii ni manhaji ya haki. Twazungumza hivyo sio kwa kujitakasa, lakini ndio ukweli ulivyo. Hii manhaji iliyotuunganisha hii ni manhaji ya haki, kulingania watu kurudi katika kitabu na sunna kwa ufahamu waliotangulia wema. Ni manhaji ambayo ni maasum, haina makosa ndani yake. Hili inabidi tuliangalie na udugu ambao umetuunganisha katika jambo hili. Huwezi kuleta kitu cha thamani kuliko hiki. Ukishakijua, kila Muislamu mwenzako utakuwa na dhana nzuri kwake. Lakini tukikaa tukijua watu tulivyo tunatofautiana, ila angalia sana yale yaliyomo katika nafsi yako. Angalia sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake mpaka anapambanua wazuri na wabaya. Allah anatujua. Niliwaambia anatusitiri tu. Siku moja ukikataa kuelewa kwamba una udhaifu wewe na upungufu, Allah ataleta mitihani, hutabaki. Kwa hiyo tujikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na fitani. Bahati nzuri hakuna watu wazuri kama Tanzania hapa, yani ambao wanaweza kupata mazingatio makubwa kama hapa kwetu Tanzania. Fitanu zimepita na sio kwamba za mwisho, bado zinaenda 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 mpaka utapoingia kaburini. Lakini tupate mazingatio, hadithi zile zina matukio yanayotokea, inabidi tuwe tunazingatia, tusiwe watu ambao hatutumii akili zetu vizuri. Fitna fulani ilikuwepo, ilikuwaje? Moto uliwaka, lakini walikuwa kina fitna walikuwaje? Fitna nyingine ikaja, watu wakawa kimbelembele, midhi'an ujlan, yani ikawa ndio hivyo. Ili mwisho ilikuwa vipi? Inabidi tupate mazingatio katika haya yanayotokea katika minal fitan. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nilikusudia kutoa nasaha kwa ujumla. Usije uka shetani akakuchezea kwamba akusudia wale. Tuna tabia hiyo.
Imamu amekuja anasoma hutuba, alafu mtu afikie ye, kumbe na yeye tena ni mbaya zaidi yeye kuliko yule, ni mbaya. Lengo na makusudio ya maudhui hii kukaa ala hadhari, kwa sababu utaposhindwa kuchukua mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Awe kwenye tahadhari anayokwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio akapatwa na msiba akaingia katika kufuru, akaingia katika bid'a, akaingia katika uovu. Kwa sababu utapotoka katika mwongozo wake utaingia mmoja katika mambo matatu. Huwa sina maneno mengi na nimeongea huku na kule na sio fasaha sana, lakini naomba Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno ayafikie kama nilokusudia, kwamba jamani, inabidi tusome fitna ni nini, alafu tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna, lakini tupate mwongozo wa Allah kwamba habari kukijia wewe usieneze, mpelekee shekhe wako. Hakuna haja ya kuelezea, mpelekee shekhe wako. Ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe huyu imamu wako, kwa sababu maimamu mbona mwapelekea mambo mengi? Ukitaka kuoa wenda kwake, matatizo yakija katika nyumbani kwako unarudi kwake, fulani anakudai hata unamdai hataki kukulipa unakwenda kwake. Hili mbona hapana? Alafu unamwambia shekhe, haya kwetu mimi nimeamua shekhe wangu ni mwenzangu ni mstiri. Pata habari mpelekee imam, ndio maelekezo. Wala waradduhu ila rasul wa ila ulil amri minhu la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Lakini akasema falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Huo mwongozo ukienda utafata shaytani, na mwisho udhalili, mwisho udhalili, kwa sababu utakuwa umefuata shaytani. Ukitaka jambo lako lipendeze, hebu shikamana na mwongozo wa Allah, kwa sababu Allah anajua nini kinachohitajika, maslahi yetu, madhara yetu, kwa sababu huwa al-Khaliq, ndiye anatujua, ndiye ametuwekea mwongozo huu. Mpelekee imam kabla hujamwambia mtu, imam kuna kitu na hiki na hiki na hiki. Huo ndio hayo ndio mafundisho ya dini. Alafu imamu akamwambia nyamaza, au haina shida, waambie. Hizo ndio adabu. Injaakum fasikum binaba, habari zikuje, tathabbut, zifanyie habari, zifanyie tathabbut, kweli au si kweli. Hii tabia hii ambayo ni nzuri watu imetoweka katika mjitamaa wa Uislamu, hata masalafi. Mimi naona tukishikamana, fitna ikija nyamaza, kwa sababu as-sukutu salama. Kunyamaza, ukinyamaza wewe basi utakuwa salama, hutajutia. Hakuna aliyojutia kwa kunyamaza, isipokuwa tuona wanaojutia ndio wanaozungumza sana. Wanaozungumza sana wale wanakosea sana. Tujifunze kunyamaza. Kwa tajriba tulionayo tuna uwezo kujua kwamba hiyo ni fitna, hiyo ni fitna. Ukishajua ni fitna, nyamaza. Kimbio, sijaaminishe. Hakuna aliyojiaminisha na fitna isipokuwa na mkumba. As-saidu liman juniba al-fitan, aliyofaulu ndiyo yule ambaye amejitenga na fitna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndio maneno niliyokusudia nihudhurishe mbele yenu. Kwa ule upungufu wao, upungufu upo, yale niliyopatia taufiki min Allah subhanahu wa ta'ala. Upungufu wangu wa kwangu, upungufu ulio katika maneno haya ni wangu na shetani. Naona imam, mimi nitaishi hapo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.